Bwana, tumsifu Yesu Kristo.
Mister Milele kwema za miaka.
Kwema kabisa. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Maana umepotea kwelikweli, ni kipindi kirefu. Watazamaji wananitafuta mimi tu, wananipigia mpaka na simu, bwana kimya, tuwaoni vipi, mbona muda.
Sawa sawa.
Lakini mimi nilikuwa sikupati ndugu yangu, na naona umerejea tu una uzi wa Taifa Stars.
Nilikuwa
Vipi, ulikuwa kambini au?
ndo uzalendo wenyewe. Ndo uzalendo wenyewe.
Watazamaji wetu kumkumbusha kwamba sasa tumerejea rasmi kwenye kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 2 kamili asubuhi.
Magazetini, naam. Saa 2 asubuhi kila siku ya Jumamosi.
Na sasa hivi kurejea kwetu hatujarudi tu kiminyato minyato. Endelea kukumbusha mtazamaji wetu kuendelea kufuatilia Jugo Media na kutizama vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media.
Aha.
Hili ni moja tu lililoanza rasmi.
Vipindi vyote, naweza kusema vipindi vyote ambavyo mwanzoni vilikuwa vinaendelea ndani ya Jugo Media vimerudi tena, vimerudi kwa kasi ile ile, na sasa hivi
Tena hii sio ile ile, ni ile ile lakini ina plus. Ni ile ile square.
sawa sawa.
Ndio basi tukaendelea kukumbusha mtazamaji wetu kuendelea kufuatilia Jugo Media, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe mpaka leo, sijui unasubiri nini, nikukumbushe tu kugusa hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako kuhakikisha kwamba kila notification ya kila video mpya inayopostiwa ndani ya Jugo Media wewe unakuwa ni wa kwanza kuiona.
Naam. Naam.
Lakini pia niendelee kukusihi tena na tena kuendelea kufuatilia Jugo Media kwa maana vipindi vingi zaidi na zaidi, na kwa moto huu tuliorejea nao tumwachie mtazamaji tu.
Sawa sawa. Ndio. Na tuwaeleze tumekuja na hii kitu kwamba kwa yule mfuatiliaji wa kila siku wa kipindi chetu cha Kanisa Magazetini, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunagawa zawadi.
Ndio. Ndio.
Zawadi hiyo ni ipi? Utakuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha Kanisa Magazetini live. Tutakuwa utasoma na sisi magazeti, utachambua na sisi magazeti,
Utaruhusiwa pia kutoa maoni yako na tutayasoma live pia.
maoni yako. Kwa hiyo wewe mfuatiliaji tueleze unafuatilia kupitia, kwa sababu nilipofika kule bwana Vatican, nikueleze kidogo, nilifika pale, bahati nzuri sikupata wasaa wa kuonana na Baba Mtakatifu, lakini niliweza kuonana na baadhi ya wafanyakazi wa pale.
Ndio.
Walinieleza bwana, sasa tunafanyaje?
Kuna magazeti hatuyaoni.
Tunabona tuyaone, hamwezi mkafanya yule wa kule na huku nikamwambia sasa hapa changamoto ni moja tu.
Ndio.
Changamoto zote tukafanya, lakini sasa lugha. Sasa
Lugha kidogo, lakini wewe si umeenda kule unakipiga piga kidogo.
akule na kipiga hapa, nikisema nianze kutoa demo, watazamaji wanaweza
Tupe hata neno la kuaga basi watazamaji waage bwana Kivatican.
basi nawaambia obrigados, watazamaji wote wa Jugo Media na wote ambao mnatufuatilia kupitia Jugo Media, nawaambia wote obrigados.
Lakini nami pia ni wasalimu kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili.
Aha.
Kwa herini, na usiache kufuatilia Jugo Media. Kwa heri.